Darleen alizaliwa mwaka 1985 Novemba ya tarehe 4. Huyu ni msanii wa kizazi kipya au tunaweza tukasema ni msanii wa Bongo Flava ambao walioleta chachu au kuhamasisha Bongo Flava kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Throwback TBT, ambayo ulikuwa hufahamu vitu hivi vya TBT, basi na kusogezea uweze kufahamu zaidi wasanii ambao walisumbua miaka ya nyuma na ambao wameleta impact kubwa kwenye game yetu ya Bongo Flava. Leo niko na Queen Darleen. Queen Darleen unamfahamu, na kama unamfahamu Queen Darleen, unajua deep ya Queen Darleen ni nini? Queen Darleen ni Mwanahawa Abduli Juma. Huyu Queen Darleen alizaliwa mwaka 1985 Novemba ya tarehe 4. Huyu ni msanii wa kizazi kipya au tunaweza tukasema ni msanii wa Bongo Flava ambao walioleta chachu au kuhamasisha Bongo Flava kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Queen Darleen tumemfahamu wengi kupitia nyimbo mbalimbali, ila pia nyimbo ya kwanza iliyomtambulisha Queen Darleen ni nyimbo ambayo alifanya na Alikiba. So Queen Darleen ni mzaliwa wa au ni mwenyeji wa Kigoma. Kama tunavyofahamu Queen Darleen ametokea Kigoma, ila pia alianza kufanya mziki 2001 mziki, na baada ya hapo akaendelea kujitafuta na kupambania harakati kwenye moja na mbili, ila hadi baadaye kuja kusainiwa na WCB. Na kuna aina nyingi za nyimbo ambazo amejaribu kufanya. Amejaribu kufanya Bongo Flava kwa mara nyingi zaidi, ila pia alishawahi kujaribu hata kuchana. Hiyo yote ilikuwa ni kujitafuta. Ila pia tunafahamu Queen Darleen kwa sasa amestop mziki au hafanyi mziki kwa muda, ila bado yuko chini ya lebo ya WCB. Na Queen Darleen pia ni mama wa mtoto mmoja. Na Queen Darleen alianza mziki mwanzoni mwa mwaka 2000 akiwa amemshirikisha Dully Sykes katika wimbo wake wa Historia ya Kweli au maarufu wa Sharifa na Mtoto wa Getikali. Ila pia alishawahi kumshirikisha Inspector Haruni kabla ya kwenda kufanya mziki na kujitegemea, na ilikuwa mwaka 2006 kutokana na kibao chake Wajua na Kupenda ambacho alimshirikisha Alikiba ndio kilichomfanya zaidi yeye kufahamika zaidi, na hiyo nyimbo ilikuwa imetengenezwa katika studio za kina KGT pale, kama tukiwa tukifahamu nyimbo nyingi ambazo KGT alishawahi kufanya hits nyingi sana, na ndani ya usimamizi wa DJ Guru Ramadhani mwaka 2012. Ila pia Queen Darleen alishawahi kuchukua tuzo, yani tuzo za Kill, alikuwa wimbo wake bora wa raga au wa dancehall. Ila baada ya hapo alifanya harakati za mziki na kuendelea kupambana mpaka alipokuja kusainiwa na WCB Wasafi chini ya Diamond Platnumz ambaye pia ni kaka yake wa ambaye wameshare baba mmoja ila mama tofauti. Ila pia baada ya hapo akaendelea kufanya nyimbo tofauti tofauti. Tunafahamu alishaifanya Kijuso. Kijuso pia ilikuwa imependwa na watu wengi sana. Akaja akafanya nyimbo na Rayvanny, akaja akafanya nyimbo na Harmonize, ila pia amefanya nyimbo nyingi na nyingi na nyingi. Ila pia hata kwenye nyimbo ya Zilipendwa alikuwa ameshiriki, ambayo nyimbo ilitoka 2017 ambayo ilikuwa imeshirikishwa na wasanii zaidi ya wanne. Kwa hiyo unaweza kuona tumemfahamu Queen Darleen in deep, na ambayo ulikuwa mfahamu Queen Darleen ni Mwanahawa Abdul, ila pia Queen Darleen ni mwanamuziki na still bado mwanamuziki na ni mama wa mtoto mmoja. Thank you guys, see you next time. Bye.